A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ayuha al-akhawati fil Islam, uhayyikum bi tahiyyati al-islamiyya, tahiyatul mahabba wat tadhammun wal i'tisam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Hatuna budi kina mama tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye yeye ndio ametukusanisha sisi katika uwanja mtukufu kama huu kwa niaba na lengo la kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah maudhui yangu yataendana na hili tukio tuliokuwa nalo insha Allah. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika kumswalia Mtume kuna mambo manne. Kuna kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuna kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na bila shaka yote yamekamilika katika uwanja huu. Inshallah katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah anasema subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Qalam aya ya 4, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Nabii Muhammad una tabia njema. Na Bibi Aisha alipoulizwa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema khuluquhu al-Quran, yani tabia zake Mtume na sifa zake nzuri zilizosifiwa katika Quran. Rasul sallallahu alayhi wasallam amefanya kazi kubwa sana ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu kwa kila aina ya sifa ndani ya Qur'ani. Allah aliusifu ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, bali hayakuwa haya ila ni wahyi uliofunuliwa kwake. Rasul sallallahu alaihi wasallam hakusema uongo. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kweli kutokana na wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akakisifu kifua cha sallallahu alaihi wasallam aliposema, alam nashrah laka sadrak, je, hatukukupanulia kifua chako? Wa wadha'na anka wizrak, na tukakuondolea mzigo wako mzito. Yani Allah subhanahu wa ta'ala alimuondoshea Rasuli sallallahu alaihi wasallam, alimuondoshea wasiwasi, kamuondoshea dhiki za moyo kwa tabu anazozipata alizokuwa akizipata na vitimbi vya mashaka yaliyokuwa yakimfika kutokana na makafiri kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tujipambe na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haitoshi tu tukakaa hapa halafu tunasema tumswalie Mtume, basi tunakuwa na sauti kubwa, Allahumma salli wa sallim alayhi, lakini mbona hatuna tabia hata moja ambayo tunajipamba nayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi al-mu'min yawm al-qiyamah min husnil khuluq, hakuna lenye uzito mwingi katika mizani ya mtu mu'min siku ya Kiyama kuliko kuwa na tabia njema. Bimaana tabia njema ndiyo itampandisha mtu daraja ya juu. Wa inna Allaha yubghidhu al-fahisha al-badhi, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala humchukia mwenye vitendo vichafu na maneno machafu, kwa sababu siyo sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia mtu wa aina hivyo?
Kwa sababu amejipamba na tabia au na sifa za kisheitani. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujipambe na tabia na sifa za Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu jambo ambalo aghlab huwaingiza watu au litawaingiza watu katika janna. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taqwa Allah, kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, jambo la pili ni tabia njema. Kwa hivyo kila mmoja afahamu ya kuwa akiwa na tabia mbaya ndiyo sababu ya kuingia kwake au ya kuingizwa kwake katika moto wa Jahannam. Anasema innama bu'ithtu liutimma makarima al-akhlaq, hakika mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mimi nimeletwa ili kuikamilisha na kuifundisha dini njema. Hizi ni baadhi tu ya sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia mtume wake, na sisi sio vibaya kumsifu, sio vibaya kumsifu, lakini tujipambe na zile sifa nzuri za Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Ahzab aya 56, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Aya hii inatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake wameanza wao kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kumswalia mtume wake, na hii ni faradhi kwa kila Muislamu amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wowote ule. Akisikia tu anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anatakiwa amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashara salawat, mwenye kumswalia Mtume mara moja, basi Mwenyezi Mungu anamswalia mara 10. Wa hatta anhu ashara khati'at, na Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi 10 au makosa yake 10. Wa rafa lahu ashara darajatin, na Mwenyezi Mungu anamnyanyua daraja 10. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, tukitaka kukuswalia tukuswalie vipi? Qulu, akasema Allahumma salli ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Ndiye hivi ndio alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema tena Rasuli sallallahu alaihi wasallam, man jalasa qaumun majlisan, watakapokaa watu katika kikao, lam yadhkurullaha fihi, akawa kikao hicho hakutajwa Mwenyezi Mungu ndani ya kikao hicho, walam yusallu ala nabiyihim, wala akawa hakuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikao hicho, illa kana alaihi tiratun, isipokuwa kikao hicho kimekatikiwa na kheri. Fa inshaa adhabahum, Mwenyezi Mungu akitaka atakiadhibu, wa inshaa ghafara lahum, Mwenyezi Mungu akitaka atakisamehe. Na katika hadithi nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema ma min qaumin, hakuna katika watu yaqumuna min majlisin, watakaosimama watakaokaa katika kikao, la yadhkuruna Allaha fihi, ikawa kikao kile hakutajwa Mwenyezi Mungu, wala yusallu ala nabiyihim, au akawa hakuswaliwa mtume katika kikao kile, Illa qamu an mithli jifati himar, isipokuwa watasimama watakuwa kama ni mzoga wa punda. Sallu ala nabii. Wa kana lahum hasra, na hapo kikao watu hao katika kikao hicho kitakuwa kimekula hasara. Hapa sasa tunazidi kupata faida ndugu zangu katika imani na fadhila kubwa za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, man arada an yuhadditha, anayetaka kuongea, bihadithin fanasiyahu, akataka kuliongelea jambo, jambo hilo akalisahau. Tuna kawaida wakati mwingine unaweza kumwambia mtu nilitaka kukwambia jambo lakini nimeshalisahau. Basi Mtume ametuwekea mafundisho, ametukumbusha, anasema falyusalli alayya, swalie Mtume. Kwa hiyo ukimswalia Mtume, basi lile jambo ambalo ulikuwa unataka kulizungumza kumwambia mwenzio utalikumbuka. Cha ajabu tunachoambizana sasa, wapenzi, unapotaka kulizungumza jambo ukalisahau, mwenzio akwambia nenda chooni, ukienda chooni utalikumbuka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumemsahau Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo letu tunamkabidhi shetani. Fa inna salatuhu, hakika ya swala yangu, Mtume anasema khalaqun min hadithin, ni badali ya jambo lake, wa asa an yadhkurahu, na huenda ukalikumbuka utakapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akazidi kutufahamisha akasema, zayyinu majalisakum bisalati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, pambeni majlisi zenu, pambeni vikao vyenu kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa tunajifunza mambo mengi ambayo yanapatikana katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna kumpenda Mtume na kumfuata Mtume. Kule tumemsikia kwamba kumswalia na kumsifu. Sasa kuna kumpenda Mtume na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Fath aya 29, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri, wanahurumiana wao kwa wao. Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Ikaendelea aya inasema, simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu s-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Sadaqa Allahu al-azim. Asema alama zao ziko katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu. Huu ndio mfano katika Taurati, mfano wao katika Injili, kwa wao ni kama wema uliotoa matawi yake, kama mmea uliotoa matawi yake, kisha matawi hayo yakautia nguvu, ukawa mmea ule umenenepa, ukisimama sawa sawa juu ya kigogo chake, ukawafurahisha walio upanda. Ikaendelea nasema ili awakasirishe makafiri. Aya hii inawazungumzia Waislamu wazuri. Allahumma ja'alna minna. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe miongoni mwa Waislamu wazuri inshallah, na namna walivyosifiwa katika Taurati na Injili. Sasa basi, kama kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujipambe na tabia za Mtume, tujipambe na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuwe Waislamu wazuri, tuwe na Waislamu wa kweli, tupate maghfira ya Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huo tupate na huo ujira mwema. Vile vile akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala qauma ahdu nabii sallallahu alaihi wasallam, wamesema watu wa enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad inna nuhibba rabbana, hakika sisi tunampenda Mola wetu. Ikateremka aya katika surati Al-Imran aya 31 akasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Bas sema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, fattabi'uni, nifuateni na Mwenyezi Mungu atakupendeni. Bimaana ukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha kwamba yoyote yule anayedai kumpenda Mwenyezi Mungu naye akawa hayafuati aliyoleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyo atakuwa hana ukweli katika maneno yake. Pia pamesemwa na baadhi ya wanawazuoni, amesema laisa sha'nu an tuhibba, si jambo kubwa sana kupenda, innama sha'na an tuhabba, jambo kubwa sana ni kupendwa. Tasil ilaha wa anta tudhihiru hubbahu, unamuasi Mwenyezi Mungu na wewe unadhani unadhihirisha kwamba unampenda. Hadha la amrin fil qiyasi badi'un, asema hii ni kwa hakika ni jambo baya katika matukio. Lau kana hubbaka sadiqan la ata'nahu, ingelikuwa mapenzi yako au mapenzi yetu ni ya kweli, basi tungemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal muhibba liman yuhibbu ma yuti'u, hakika yule apendaye basi huwa anampenda yule anemtii, anamtii yule anayempenda. Katika surati Taghabun aya 12 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaytum fa innama ala rasulina albalaghul mubin. Na mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkipuuza hapana lawama juu yake, kwa hakika ni juu ya mtume wetu ni kufikisha tu kuliko wazi wazi. Wapenzi katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha waja wake Waislamu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake, maneno yake, ili wapate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na awasamehe au atusamehe madhambi yetu. Katika surati Al-Ahzab aya 71 Allah anasema waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yeyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakika huyo atakuwa amefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Yaani atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kutekeleza amri zake za kufanya na akazifanya na makatazo akayaacha, yani akaepukana nayo makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo kwa yakini kafuzu nafsi yake duniani na akhira, tena kufuzu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Atapata baraka, atapata amani katika maisha ya dunia na akhira, atapata neema za kudumu ambazo macho hayajapata kuona, masikio hayajapata kusikia, wala moyo wa mtu haujafikiria. Huko ndiko kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana katika mambo haya tunapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumpende na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo manne, kama likipungua moja katika manne haya, basi mjue kwamba tunkula hasara.
Ikiwa mtu anamswalia Mtume, anamsifu Mtume, lakini hampendi wala hamfuati, tujue tumekula hasara. Lazima tuende nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tuwafunze watoto wetu kumpenda Mwenyezi Mungu, tuwafunze watoto wetu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuwapenda watu wa Ahlul Bait ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atie imani na yakini ndani ya nyoyo zetu, ajalie majlisi hii hapa leo iwe ndiyo sababu ya kusamehewa na kufutiwa madhambi yetu kwa nuru ya kumswalia na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini lishiishie hapa, kwa maana tukimaliza katika majlisi hii ikawa hakuna tena kumswalia wala kumsifu Mtume, tuendelee na kumswalia Mtume kila wakati, hasa siku ya yaumul Jumaa tuzidisheni sana adhkari na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atie imani na yakini ndani ya nyoyo zetu, atujalie sote tuwe minal faizina ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.